Kweli kifo hakizoeleki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulipokuwa ukitoa mfano hapa wa namna ambavyo tunakwenda kuwazika wenzetu hawa na kwamba serikali itachukua vipimo vya vinasaba na kwamba tutaweka vielelezo kuonyesha huyu ni nani na baadaye tutaandika majina. Ulitaja jina lako kwamba kaburi hili Adam Malima, kaburi hili Kangi Lugola, kaburi hili mwenyekiti wa mkoa wa Mara namba 3 Samuel Kiboye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara ya kwanza nimemshuhudia kwa macho yangu Mheshimiwa namba 3 akinyanyuka na kutahayari kwamba kwa nini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unasema na mimi nitakufa, hivi na mimi kweli nitakufa? Pamoja na ubonge na ubaunsa wote ule, ameonyesha kifo hakizoeleki. Na yeye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wa kabila la Wajaluo. Wenzetu Wajaluo hawa jadi bila na desturi, kwenye misiba kama hii inayowahusu hubeba mikuki kama ishara ya ujasiri na kutoogopa kifo. Nimeamini Mheshimiwa Kibuye bila mkuki anaogopa kifo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa Komaswa na wananchi wote wa wilaya ya Tarime na Rorya, wananchi wote wa mkoa wa Mara, nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais kipenzi chenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya tukio hili la kusikitisha lisilovumilika, aliweza kutuma salamu za pole kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wananchi wa mkoa wa Mara pamoja na wafiwa, ndugu, marafiki na jamaa wa wenzetu waliotangulia mbele za haki. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais mwenye serikali yake ya awamu ya 5 inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ameona ni vema aniagize nimwakilishe serikali yake katika mazishi haya ili niendelee kuwatia moyo wananchi wa Rorya wafiwa kwamba Mheshimiwa Rais bado anasema anawapeni pole sana na anaomba mwe na mioyo ya subira, anawaomba muwe wavumilivu katika swala hili. Na ndiyo maana nataka niwaambie wananchi wa Rorya, matukio haya ya ajali za barabarani na hasa ajali hizi ambazo zinaua wenzetu wengi na wengine kujeruhiwa, Mheshimiwa Rais amekuwa akikemea mara kwa mara kwa nguvu zake zote na kuvielekeza vyombo vyake vya ulinzi na usalama kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia SUMATRA kwamba lazima tuhakikishe ajali hizi hazitokei. Lazima tuhakikishe tunadhibiti kwa kuwa na mikakati na mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba ajali hizi hazitokei. Nataka niwakumbushe neno moja, ndugu waombolezaji wote mlioko hapa, ndugu maaskofu, ndugu wachungaji, kwenye Biblia ukisoma Mhubiri 9 mstari wa 12 unasema kama walivyo samaki majini hunaswa na mtego mbaya, kadhalika ndege wa angani hunaswa na mtego mbaya. Vivyo hivyo kwa mwanadamu hunaswa na mtego mbaya. Ndugu zangu, kifo ni mtego. Laiti hawa wenzetu hawa wangejua kwamba gari hilo wanalolipanda kuna kifo, Watanaswa na mtego mbaya katika eneo hili. Kwa namna mwanadamu wanavyoogopa kifo, wasingepanda magari hayo. Na ndiyo maana mchungaji mmoja hapa ametukumbusha kwamba hakuna anayejua siku wala saa na mahali gani na saa gani atakapokutana na kifo ambacho ni mtego mbaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ajali hizi mnazoziona zinatokea barabarani ni ajali ambazo zinasababishwa na sababu mbalimbali. Sababu mojawapo inaweza kuwa ubovu wa gari. Sababu mojawapo inaweza ikawa ni tatizo la barabara, lakini sababu mojawapo na kubwa kuliko zote ni vitendo vya mwanadamu. Vitendo vya mwanadamu katika ajali hizi za barabarani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inachukua takriban 80% ya ajali zote barabarani. Na ndiyo maana pamoja na kwamba jeshi letu la polisi bado wanaendelea na uchunguzi hasa kujua kiini hasa cha ajali hii, lakini taarifa za awali zinaonyesha hali ya hewa ilivyokuwa. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na ukungu. Kwa vyovyote vile madereva walikuwa wamepoteza uwezo wa kuona, walikuwa na uoni hafifu. Na kwa vyovyote vile, kwa dereva ambaye amepata leseni kihalali.